Sababu una muda na mimi, kwa nini maana yake nini lakini?
Muda na wewe nao, lakini na wewe uhame ukucheki palipokuwa mbali, siuhamie Sinza.
Sasa niambie sasa, si nimekwambia mpaka dili litiki wiki ijayo. Sasa maana yake nini? Unakaa kila siku kulalamikia. Nimeshakwambia kabisa nitahama na tutakuja kuishi wote. Wewe vumilia tu kipindi hichi.
Sasa dili litatiki nini wakati wewe umetengeneza kabisa una nyumba yako umejenga hapa?
Lakini baby, unajua wewe ndio mwanaume wa maisha yangu.
Sawa, mimi nakuja hapo sasa hivi.
Umenisikia? Mimi ninapokuwa naongea na wewe kitu naomba basi unielewe, sawa?
Eh.
Usipende kila siku kuongeongea ukanitia stress mimi.
Ngoja kwanza nakupigia baadaye.
Na wewe pia hela sasa zingatia, mimi hela sielewi hapa.
Umenielewa?
Kwa maana mimi naondoka hapa.
Nitakutumia hela, usiwe na wasiwasi.
Hela gani? Hela gani? Hela gani?
Vipi tena? Shida ni
Mnazungumzia hela gani? Anyway, achana na hela. Nimesikia unamuita baby. Baby ya mtoto au baby ya baby, baby kama baby?
Mpenzi wangu, kama nilivyokuambia, mimi wote si kwani ni nani?
God have mercy upon us.
Wewe ni nani?
Eh?
Yaani wewe ni nani?
unafahamiana naye?
Subiri ni kwanza.
Simfahamu.
Subiri ni kwanza. Najua hamnijui, siwajui, lakini mimi kuna kakitu nimekaona kati yenu. Nikasema siwezi kuwaacha, sawa? Wewe una gain, mwenzako anapoteza. Sawa? Nikasema ngoja nifanye wote aidha mgain, sawa?
God have mercy upon us.
Sasa mimi nilikuwa na wazo dada. Huyu hakuna mwanaume. Niulize kwa nini? Na ehe.
Kwa nini?
Hakuna
Hivi kwa nini unamjibu?
ngoja ni kwanza.
Angoja tumwache.
Hauwezi kupata mwanaume mwenye future anayevaa hivi. Hata siku hii, hata siku moja. Ushahudhuria harusi ukakuta mtu yuko namna hii? Au hawa ulishawahi kuwaona katika, ushaona mzee wa namna hii?
God have mercy upon us.
Naomba nikuulize swali wewe kaka.
Hawafikagi uzeeni.
Naomba nikuulize swali.
Wewe kilichokutoa huko ni nini kuja?
Baby, hebu stop. Alafu mimi ninapokuwa naongea naomba ukae kimya. Umenisikia? Hivi wewe unawezaje kuingilia maongezi ambayo hayakuhusu?
No. Sio nimeingilia, tumeingiliana.
Jibu swali.
Mimi nilikuwa naenda hivi, nyie mnaenda hivi. Kwa hiyo tukaingiliana wapi? Katikati. Lakini katika kuingiliana mimi nikaona kitu cha kuwarekebisha kwamba huyu, umeona hii? Hapa.
Hebu wewe sikiliza, umenisikia wewe kaka?
Huu mkanda unajua bei yake?
Naomba endelea na mambo yako. Yasiyo kuhusu harusi sio yako, usiivalie shega. Naweza nikakuvisha dera sasa hivi nikakupaka perfume, nikakupaka rangi ya mdomo na
Na
Wewe dada mtulia bana, acha.
nikakuvalisha mawigi. Sio nitulie, una adabu wewe. Wewe una adabu.
Wewe unayo, wewe unayo.
Hujui vibaya.
Kama
adabu anayo.
Unakutaja mahusiano ya watu unaanza kuyashauri, unashauri wewe kama nani?
Wewe unaingilia mahusiano ya watu ya nini?
wewe nani?
Wewe una mahusiano? Wewe.
Hem, tulia bwana na wewe naye, wewe naye, wewe.
Wewe ungetafuta waliokoka wenzako. Leo Jumamosi mngewahi kanisani.
Nani ameokoka?
Baby bana, hebu fanya uende, mimi nitakutumia hela, umesikia?
Wewe hujaokoka hivi? Haina shida. Hakikisha hela inafika.
Hapo hapo endeleza.
Endelea hapo tu, akishela. Akishela.
Hakikisha hela inafika. Sio kwamba mimi naondoka hapa umetoka tuko nani natumikia alafu
Ha?
Kwani mimi sijai kukupaga hela, lakini mbona unapenda kunisema sema alafu sipendi hiyo tabia.
sawa.
Naomba uende, nitakutumia hela. Nini sasa unaanza kuongea ongea hapa?
Lakini hapa hamwezi pata mtoto.
Sawa. Mtoto hatutaki.
Mniamini mimi, huyu hata akienda vipi ni viwili.
Kwa hiyo sasa wewe hapo shida yako ni nini?
Eh?
Eh?
Na kuokoa kwa kizazi cha kina Ankoti.
Alafu nisikilize. Ndio nishampenda.
Eh?
Ni mwanaume wa maisha yangu.
Wa maisha yako yote.
Tunaelewana, tunapendana, tunapeana mapenzi wakati wote na saa yoyote. Wewe kinakuuma nini? Wewe una mwanamke au?
Mimi ninaye amebahatika kuwa na mimi.
Pambana na hali yako kaka, achana na maisha yangu wewe.
Eti mimi nilikuwa nakuokoa tu. Yaani yule hamwezi kuoana wala hamwezi pata mtoto. Yule eti mtu kama yule azae engineer. Mtu kama yule unapata wapi akuzalie eti akuzalie daktari? Huyo mtu dada unamwona huyo? Mkitaka kuzaa yule mnazaa mwizi.